Rayvanny tangu Ijumaa ameanza kutease clip akiwa Kongo. Mashabiki ni wengi sana, mapokezi ni makubwa sana ya Rayvanny. Lakini moja ya issue ambayo imetokea ameposti Rayvanny ni namna mapromota walivyomwangusha. Rayvanny ameandika kwamba Goma promoters, akamtaja jina, akasema watu wamekuja kuniona na mmeshindwa kunifata hotelini hadi muda huu, watu wamesubiri hadi wamechoka na fujo zimetokea hadi show imeharibika. It's so painful. Why? I feel so bad. Why mmeshindwa kuniacha nifurahi na watu wangu? Akaweka emoji za kulia, I love you Goma, I feel so bad. Kwanza pole sana Rayvanny kwa sababu niliongea hata juzi, show ni sehemu ambayo wasanii wanafurahi zaidi kwa sababu wanakutana na mashabiki zao. Wasanii wanafurahi zaidi kwa sababu wanaona the way wanavyopendwa. Wasanii wanafurahi zaidi kwa sababu wanapewa nguvu na mashabiki. Yaani mashabiki ndio wanawatia moyo wasanii. Anaweza akawa na ngoma tano, akapiga ngoma mbili, mbili zikapendwa, mbili hazijapendwa, anajua kabisa aha, kumbe mashabiki wanapenda aina fulani ya muziki. Kwa hiyo mashabiki kwenye show ndo wanawafanya wasanii wawe wanabadilika badilika wanapotunga nyimbo. Kwa hiyo msanii anaponyimwa kukutana na mashabiki zake huwaga anaumia sana kwa sababu anakosa vitu vingi, love ya mashabiki, kuenjoy na mashabiki, lakini kujua mashabiki wanataka nini kwa wakati husika. Unawezekana ukatoa ngoma tano, lakini katika ngoma tano mbili zikapendwa, tatu hazijapendwa. Kwa hiyo tayari unasoma soko lako, kumbe aha, kumbe mashabiki wanapenda aina fulani ya muziki. Kwa hiyo wewe unakupa fursa ya wewe kubadilika. Hiyo ni kwa upande wa msanii, namuumiza sana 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 sana. Lazima umuumize sana. Pili, msanii unapokuwa unaenda kufanya show, kuna vitu vya kuzingatia tu. Mimi sidhani leo Afro Nation kama Diamond kafuatwa na wale watu kaja kuchukuliwa hotelini. Sidhani show ya Asake ile ya Watu Arena kama kafuatwa hotelini. Anyway, kwa sababu sina experience kubwa sana, lakini vitu vingine tunavizungumza vinazungumzika tu. Kuna vitu vya kuzingatia kwa msanii. Kwanza, usafiri wako ni upi? Pili, hoteli ya wewe kukufikisha, yani hoteli ya wewe kulala. Tatu, nitaendaje kwenye show? Nitaendaje kwenye sound check? Ni vitu ambavyo wewe unatakiwa kuvicheck before, ukiwa wewe na management yako. Wewe na management yako lazima uvicheki before. Ndio maana hata kwenye mpira duniani masaa mawili timu inatakiwa imeshafika uwanjani, masaa mawili au saa moja na nusu. Kwa nini? Kama itatokea mistake, itatokea dharura katikati, mnajua namna ya kuenda. Masaa mawili ni mengi sana kabla ya mpira kuanza. Even wasanii lazima mjipangie, mimi masaa fulani natakiwa niwe uwanjani, isipopatikana namna ya yani issue ni kupelekwa uwanjani tu, usingekodi hata gari. Shida kupelekwa uwanjani tu. Hiyo mimi sitaki kukubali. Inawezekana labda promoter nguvu yake ndogo hawezi kujitetea, lakini msanii nguvu yake kubwa ana uwezo wa kujitetea. Mimi sikulaumu wewe Rayvanny. Lazima tulaumu management yako, watu ambao wako pembeni yako, kazi yao ni nini? Wewe msanii kazi yako kuperform sawa. Wewe msanii kazi yako kuburudisha. Unatakiwa before ya show upumzike kabisa, refresh, ulale, ule vizuri, uoge, unywe maji mengi. Mtu ambaye ni professional anadili, yani yeye anahakikisha usafiri upo wa msanii wangu. Msanii wangu kalala sehemu nzuri, msanii wangu kala vizuri, msanii wangu atafikaje kwenye eneo la tukio. Sasa Rayvanny, wewe inawezekana unadili na huyo huyo promoter. Inawezekana wewe ndo unaenda kufanya show. Mambo ya chakula utadili wewe Rayvanny. Lazima uwe na watu ndugu yangu. Hawa watakuangusha sana. Lawama saizi zitakuja kwako, sio promoter. Nani anamjua promoter? Hata before hatujajua unaenda kufanya show Kongo, wewe uliweka nitaenda kufanya show Kongo, haujatuambia kwamba niko chini ya promoter. Kwa hiyo tayari sisi tumejenga Rayvanny na show Kongo. Even mashabiki wale ambao hawana mtandao, wewe umeandika Instagram, sawa. Je, mashabiki ambao hawana mtandao wameona Rayvanny hajaja kwenye show, watajuaje kwamba promoter kafeli? Tayari sifa mbaya unaipokea wewe. Wewe unapokea sifa mbaya, unaharibu brand yako kule. Hawawezi tena mashabiki, hata promoter akwambia turudi, mashabiki watakuwa na wale, lakini huyu si hakuja kwenye show huyu, hatutaki kumuona tena. Kwa hiyo vitu vingine Rayvanny, kwa ajili ya wewe yako wewe, lazima uwe na plan B. Mapromoter unawategemea wakati watu wenyewe inawezekana wapya kwenye game. Unawategemeaje? Wewe ni msanii ambaye ni senior, una uzoefu, unajua mambo. Wewe plan yako B ilikuwa ni ipi baada ya usafiri kukosekana kukupeleka uwanjani? Ulikuwa na plan ipi B? Plan yako B ilikuwa ni ipi? Ilikuwa kulala tu blaza na kuandaa kuandika Instagram? Mimi sidhani kama wewe plan B yako ilikuwa ni kulala na subiri wasipoleta usafiri naandika Instagram. Sidhani. Kulikuwa na plan B tu. Otherwise hamjashindwana tu usafiri.
Kuna jambo halijakaa sawa. Pointi ni ndogo sana watu kukuelewa, my brother. Alikuja Kiss Daniel hapa, watu walimlaumu eti nguo. Eti nguo, kumbe ilikuwa ni issue zingine kabisa za maslahi yao. Eti nguo tu. Hapana. Yaani msanii hawezi kwenda jukwani kisa nguo. Na wale wanao perform vifua wazi tusemeje? Na wao nguo wanahitaji. Kuna sababu. Na hiyo sababu inakuathiri wewe kwenye mziki wako na mataifa mengine. Haendagi kwenye show huyu. So vitu vingine lazima una plan B. Unafikaje Kongo labda swala la maslahi hujalipwa? Lazima umepewa hela kwamba hii hela hii itanifanya nipande jukwani. Hata asiponilipa, asiponimalizia, nishakutana na mashabiki. Lazima hivyo vitu vipange. Likifeli swala la show, lawama zote ni kwa Rayvanny. Wakongo wote wanakulaumu wewe. Promoter wanamjua? Wanamjua promoter? Hawamjui. Wanakujua wewe. Sasa lawama zote utapokea wewe Rayvanny. Ndio maana nakwambia before hivi vitu vingine lazima tujaribu kusoti baadhi ya vitu. Tuliongea hata issue ya kwenda London ile, au kufanya show na vitu kama hivyo. Kwa hivyo vitu kwa nini vinatokea vinakuwa mwendelezo? Management, tafuta watu sahihi bro wanaokaa pembeni yako. Tafuta watu sahihi, kila mtu apply part yake. Wewe utahangaika na usafiri, wewe chakula, wewe hoteli, wewe utahakikisha mimi navaa, wewe utafanya nini? Hakikisha unakuwa na crew nzima ya crew kubwa ya watu. Hivi vitu vya aibu kama hivi vidogo huwezi kuviona. Utatoa lawama, lakini wangapi watakuamini? Promoter, wangapi watakuamini issue ni promoter? Na promoter akija kutoa sababu zake, Rayvanny kakataa mwenyewe kupanda, utasemaje? Kwa vitu vingine usilaumu kwa sababu na Instagram unaweza kaandika kuna asilimia kama 60-70 Kongo labda watu hawana simu na hujafika kwenye show yao. Wao wataingia kwenye Instagram yako wajue kwamba Rayvanny amemlaumu promoter? Hapana, wenyewe wanabaki nalo moyoni kwamba Rayvanny ametuzingua huyu. Sasa wale utafanyaje ili kuwarekebisha? Wale utawarekebishaje ili wawe sawa? Ngumu my brother. Hapa issue iliyopo ni swala la management. Kuna crew, kuna sehemu watu wamefeli. Msanii huwezi kuwa na plan moja tu kwamba usafiri kukosekana ndo nalala nitaandika Instagram. Hapana. Lazima uwe na plan B. Usafiri ukikosekana, haya tuseme umetoka umeenda kwenye show, gari kapata hitilafu, unafanyaje? Unarudi hotelini? Lazima uwe na plan B. Haya ikitokea huyo promoter kapata tatizo, ndo alikuwa anakufuata basi akapata tatizo njiani. Wewe unafanya nini kama msanii? Promoter anakufuata kweli, akapata tatizo katikati ya safari, aidha ajali au nini, wewe unafanya nini? Au simu yake ikapotea, utafanya nini? Au kaumwa ghafla, utafanya nini? Na wewe unakaa unatulia unasema promoter atajua mwenyewe. Hatuendi hivyo mzee. Lazima uwe na plan B ili likitokea nifanye nini? Usafiri ukikwama nitatumia usafiri gani mwingine? Nikikosa hoteli hii nitaenda hoteli gani? Chakula hiki kikikosekana nitakula nini? Mavazi haya yakikosekana nitavaa nini? Hizo zote lazima msanii uwe nayo. Na utakuwa nayo vipi? Lazima uwe na management yenye uhakika na inayojitambua. Lazima tujirekebishe tuweze kusonga mbele. Lazima wasanii wetu tuwape challenge ya kuambia ukweli. Lazima tuwa challenge. Hakuna watu wanawa challenge zaidi ya sisi. Lazima tuwa challenge, tuambie ukweli, wajirekebishe. Hatuongei hapa kwa kuhate mtu, tunaongea kwa kuleta challenge wasanii wajirekebishe. Hatuna chuki na mtu, tunaleta challenge tu. Kama binadamu, yeye anarekebishwa na nani? Even me ni binadamu nakosea, kuna watu wengi sana wananirekebisha. Sasa msanii kama ni binadamu, nani anakurekebisha? Utarekebishwa wapi? Utakutana na hao watu wapi? Sisi kama wadau lazima turekebishane. Hatuongei kwa kuchukia mtu. Na ndio maana msanii akifanya vizuri tunamsifia. Anapokuwa anakosea kwa makusudi tunamwambia. Akikosea kama kazi ya kawaida tunamwambia hapa kakosea, ni kazi. Hii ni ajali kazini. Lakini akifanya kitu makusudi tunamchana tu. Basi tukutane Jumatano kwenye Recap na Mando.